Willy Lusige, KTN News, Kibra.
Maafisa wa polisi siku ya Jumatatu walikuwa na kibarua cha ziada kukabiliana na waandamanaji jijini Nairobi. Kuanzia mapema alfajiri, mamia ya maafisa wa polisi walionekana wakishika doria maeneo kadhaa jijini Nairobi kukabiliana na waandamanaji. Na namna anavyoripoti mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a, wakati mwingine polisi walijikuta pabaya maji yalipozidi unga.
Muungano wa Azimio la Umoja ulipokuwa ukijiandaa kwa mkutano wao mkuu wa maandamano jijini Nairobi, maafisa wa polisi nao walikuwa wakijipanga vilevile kukabiliana nao. Baada ya kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei kutangaza kuwa maandamano ya Azimio hayakuwa halali siku ya Jumapili, ilionekana kuwa maafisa wa polisi walikuwa tayari kuhakikisha kuwa hakutakuwa na maandamano yeyote. Kwa kile kilichoonekana kuwa mpango ulioandaliwa vyema ili wawe na uwezo wa kudhibiti hadi ndani ya Nairobi, mamia ya polisi kwa majira ya asubuhi walikuwa wameshika doria katika maeneo makuu ya kuingia na kutoka jijini. Mkakati wa kwanza ulikuwa kuwazuia waandamanaji fursa yoyote ya kufika katika jengo la KICC ambalo lilikuwa limetengwa kando na Azimio kama eneo kuu la maandamano hayo kabla ya kuanza msafara wao rasmi. Lakini kuanzia saa 12 asubuhi ilikuwa dhahiri kuwa jengo hilo lilikuwa eneo lililopigwa marufuku. Maafisa wa polisi walikuwepo katika maeneo mbalimbali Nairobi kama vile Mlango Kubwa, Mathare, barabara ya Juja, Kibra, barabara kuu ya Thika, ile ya Jogoo na maeneo ya Kamkunji miongoni mwa mwingine. Ndani ya maeneo ambayo ni ngome za Raila kama vile Kibra, maafisa hao walijaribu juu chini kuhakikisha kuwa wafuasi wake hawakutoka eneo hilo na kuingia mjini. Na ili kuzuia yeyote aliyetaka kufika Ikulu, polisi walikuwa wameshika doria katika barabara kuu zinazoelekea Ikulu, zikiwemo barabara ya State House, University Way, Processional Way na ile Arboretum. Ili kuhakikisha kuwa kuna amani, polisi hao hawakubagua mtu yeyote, iwe wananchi ama wanasiasa. Mtu yeyote alipatikana akivunja sheria alitiwa mbaroni. Kiongozi wa wachache kwenye bunge la Seneti Stewart Madzayo na mwenzake wa bunge la kitaifa Opiyo Wandayi walikamatwa na kupelekwa hadi katika kituo cha polisi cha Kiambu. Na wakati tukiandaa taarifa hii, hatima yao ilikuwa haijulikani. Lakini licha ya kujiandaa vilivyo, bado maafisa hao wa polisi walipatikana pabaya maji yalipozidi unga. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, bado tuko katika msururu wa taarifa hizi. Muda